Viongozi wa fitina. Kama ni kweli Gachagua alikuwa na maneno ambaye angependa kusema na anajua lolote lile ambaye anasema ati pengine haikuwa ajali kama vile tuliambiwa, si angekuwa ameelekea kwa polisi na kupatiana ripoti ile ambayo inajulikana. Lakini ukiona anataka tu kuzungumza kwa mikutano ili kuchafua majina ya watu na kusema oh, fulani aliuliwa na huyu, sijui Ogolla aliuliwa na nani, huyu aliuliwa na yule. Na ile kitu ambayo hajawahi kutuambia, na ndugu yako je, ule mwenye wewe ulienda kwa hospitali London ukabadilisha will ukanyang'anya watoto wake mali, mbona usituambie hiyo maneno? Shindwe kabisa wewe, pepo mbaya. Ashindwe asishindwe? Mnakubalisha huyo mkora akuja watawanyie nini? Alete uchochezi Narok. Tungependa tumwambie, sikia na usikie vizuri wewe mkabila. Narok hii wananchi wanaishi kwa amani, wanaishi wanapendana, wananchi wanaheshimiana. Sio hata lazima wakubaliane kisiasa. Kuna wengine wanajua wana njia tofauti za kisiasa, lakini hiyo mdomo yako na ulimi yako ambayo inagawa ndugu na jamii haina nafasi katika taifa letu la Kenya. Tunataka na kazi ingine serikali inachaguliwa ifanye, si ni kuhakikisha wananchi wamepona? Na ndio maana lazima tupange. Unajua hii Kenya kwa sasa kuna mjadala inaendelea. Kuna wakabila ambao wanajaribu kutisha rais, wanaongozwa na ile mtu tulifukuza katika bunge. Si mnajua yeye ule anazunguka akidanganya ati anasema Wamasai wako kwa chama yake. Hata ukikosa mzee unaweza fuata ile mtu ya Wamunyoro kweli? Iko Masai anaweza fuata yeye? Hakuna Masai anaweza fuata mtu kama ule, sababu ule ni mtu anajulikana, tabia yake na mienendo yake sisi tunajua. Wakati yeye alikuwa kwa serikali, alikuwa anaambia Wamasai, nyinyi hamna share kwa hii serikali. Ni kweli ama si kweli? Wakati amefukuzwa ni anakimbia hapa Narok na kusema ati oh, iko watu yangu. Hakuna mtu yako hapa. Hapa Narok kwa Wakenya. Hata wale wanazungumza lugha moja na wewe, si ati ni watu wako, ni Wakenya na wanaishi na Wakenya wengine vizuri sana. Wacha maneno ya kubagua na kutenganisha watu kwa kutumia ukabila. Mmeona hata ile sarakasi ameenda kufanya leo. Na ningependa mimi nishukuru sana wananchi wa Emurua Dikirr. Unajua huyu mtu si ati alikuwa anaenda kusema pole, alikuwa anaenda maneno ya uchochezi na fitina. Ndio maana ameshinda wiki hii yote akisema ati kuna watu wanapanga kumpiga. Ameenda huko, amepata mkutano ya watu 30, ameongea mpaka maneno yake imekwisha. Hakuna uongo mwingine anaweza kusema, na hakuna mtu amepiga yeye, hakuna mtu amefukuza yeye, sababu sisi kama jamii, sisi ni wanademokrasia. Mtu yoyote, hata mwenda wazimu kama Gachagua akikuja, tunamwambia wewe sema yako, ikifika jioni wewe enda. Lakini kura, hakuna kura anaweza pata. Ningependa wewe ukae ukijua. Na ninashukuru sana hawa wananchi ambao in fact 99% ya wananchi kule Emurua Dikirr hawa wameendelea na shughuli yao. Hawataki mambo ya uchochezi, hawataki mambo ya vita. Na unajua ukiona mtu ambaye anangojea maafa ati mtu akufe ndiye alete fitina na uchochezi, huyo ni mtu ambaye sio kiongozi. Na tabia kama hiyo tunamwambia ushindwe kabisa. Hasa amefika kule anaanza fitina, mama ya mheshimiwa bado analia, anakaribisha wageni wote. Yeye anafikiri, unajua ule ni mama, na mama wakati umefiwa unakaribisha watu wote wale wanasema tunakuja kusema pole. Ile tu kitu huyu ajui ni kwamba huyu hana nia ya kuja kusema pole. Kazi yake ni kuleta fitina. Hey, huyu alifanya hii, mheshimiwa aliuliwa na fulani, sijui ni rais, sijui ni Murkomen na mambo mengine kama hiyo. Ningependa kumwambia hiyo tabia yako ya kuvunja majamii ya wengine kwa sababu ya fitina na uchochezi ushindwe kabisa, na huna nafasi. Kenya hii hakuna nafasi ya viongozi wa fitina. Kama ni kweli Gachagua alikuwa na maneno ambaye angependa kusema na anajua lolote lile ambaye anasema ati pengine haikuwa ajali kama vile tuliambiwa, si angekuwa ameelekea kwa polisi na kupatiana ripoti ile ambayo inajulikana. Lakini ukiona anataka tu kuzungumza kwa mikutano ili kuchafua majina ya watu na kusema oh, fulani aliuliwa na huyu, sijui Ogolla aliuliwa na nani, huyu aliuliwa na yule. Na ile kitu ambayo hajawahi kutuambia, na ndugu yako je, ule mwenye wewe ulienda kwa hospitali London ukabadilisha will Ukanyang'anya watoto wake mali, mbona usituambie hiyo maneno? Shindwe kabisa wewe pepo mbaya. Ashindwe asishindwe? Mnakubalisha huyo mkora akuja watawanyie nini? Alete uchochezi Narok. Tungependa tumwambie sikia na usikie vizuri wewe mkabila. Narok hii wananchi wanaishi kwa amani, wanaishi wanapendana, wananchi wanaheshimiana. Sio hata lazima wakubaliane kisiasa. Kuna wengine wanajua wana njia tofauti za kisiasa, lakini hiyo mdomo yako na ulimi yako ambayo inagawa ndugu na jamii haina nafasi katika taifa letu la Kenya. Tunataka nchi ambayo Wakenya wote wanapendana, na hii mambo ya kuleta siasa ya fitina na kugawa Wakenya wengine, hiyo hatuwezi kukubali. Ningependa niwaombe nyinyi wananchi wa hapa Narok North, mnajua vizuri rais wetu siku ya leo anafanyiwa kesi kubwa sana, na kesi ile anafanyiwa ni kwa nini anapeleka maendeleo sehemu kama hapa Narok North. Unajua Waswahili wanasema akufaae kwa dhiki ndiye rafiki. Wakati rais atahitaji marafiki, Narok North mtasimama na yeye ama mtakubalia wakabila wamalize yeye? Mtasimama na yeye kabisa? Muhakikishe kwamba William Ruto amepata second term yake, si ndio hivyo? Unajua kuna washenzi wanatuambia ati tarehe 10 ni siku ya kufukuza rais. Hata sisi tunawaambia tunangojea hiyo tarehe 10 mwezi wa 8 kweli kweli. Tunataka turudishe William Ruto mapema sana asubuhi, kwa sababu tumeona ile kazi ambayo amefanya katika taifa letu. Kazi yake inaonekana haionekani. Barabara ndio hiyo inakimbia. SGR ambaye Uhuru alikuja akakwamisha kwa shamba yake, sasa inakuja inapita hapa Narok. Utakuwa unapanda SGR pale Nairobi, chini ya saa 1 unashuka hapa Narok kwa station, na maneno yako unafanya. Wanabiashara wanaweka mzigo hapo, inaenda Nairobi, inaenda nchi za ng'ambo, na dunia inaendelea kusonga mbele kulingana na maendeleo ile inatakikana. Sio ni maendeleo mzuri? Kwa hivyo ningependa kuomba nyinyi kina mama, wakati kura itakapofika Narok North, wacha tuone mapenzi yenu kwa Rais William Ruto, ndio tujue mnashukuru kwa ile maendeleo inaendelea. Tuendelee tusiendelee? Unajua Governor Patrick Ole Ntutu, ningependa nimshukuru. Kama sio yeye kutengeneza urafiki na kuhakikisha sisi wote tuko hapa siku ya leo, kina mama mngepata wageni kama wale wamekuja. Patrick ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Mimi nakushukuru sana governor. Ninashukuru pia mama yetu, mama county huyu Rebecca Tonkei kwa kazi ile anafanya. Sisi tunafanya na yeye kazi bunge, anahakikisha tunapitisha mswada vizuri, anatetea kina mama. Ninamshukuru mbele ya wananchi.